Na sasa hataki kuombwa do na anataka bibi wa Kikenya.
Anasema kwa obvious wakianza pengine hataki kuanza kuombaombwa do, pengine huko mbele atajengea na nyumba na nunuliane gari.
Hebu muulize kama ako na pesa, alafu muulize kwani
We
Hapana, muulize aje, hebu muulize aje, akipata mtu ako Kenya kama anaweza muinvite ama yeye aende kuvisit huo mtu.
Dama.
Hebu muulize kama akipata mtu ako Kenya, vile Magia anakuuliza kama anaweza enda Kenya kufanya wedding na yeye amlete Deutschland ama Italiano.
Salvo, lei sta chiedendo, ma se tu trovi una ragazza, sei disponibile ad andare dove sta lei o per forza lei che deve venire da te?
Io no, No, io posso andare pure da lei, però io lavoro nella chirurgia del ospedale, non posso fare subito andare, tu lo sai, se deve prendere le vacanze poi ci vuole, ja, non posso andare e dire ok, oggi mi cambio le mutande rosse e domani blu, no?
Sì, quello è vero. Anasema for the time being hawezi travel kwa sababu juu ya job.
Muulize kwani hana Urlaub. Muulize Urlaub ni holiday. Hebu muulize kama hana holiday, kwani hawezi tafuta holiday akaenda kupata msichana wake mwenye amependa Kenya? Hebu muulize hivyo. Kama anapenda mtu si anaenda kumtafuta? Hebu muulize hivyo na Kiitaliano.
Yaani nyinyi mmesema leo mnataka Italiano Dama.
Eh, kwa sababu ananisumbua. Yeye anataka mwanamke, mimi sijui Kiitaliano na hatuelewani lugha. Sasa wewe, hebu muulize hivyo.
Italiano, sì, siciliano, no.
Signorito, signora. Monami. Muulize wewe nani Mary Peters. Nataka kumkomesha leo asinisumbue inbox tena. Mary muulize, kwani Mary ameshuka ama mimi ndio nimeona vibaya? Mary ameenda wapi? Sasa sisi ametuachia Muitaliano hapo, tufanyeje? Huyu Mary ana mchezo pia. Hebu mtafuteni Mary. Can you share this link to Mary? Msumbueni Mary mpaka arudi hapa. Mary kama ameshindwa na huyu mtu, sisi tutamwezaje? Can you share this live to Mary akurudi hapa? Yeye ndio Muitaliano kwa hii live. Kama ni Marcos, Magi na Kalena wako hapa. Can you share this live to Mary?
Ja.
Salvo, Salvo, warte bitte, warte bitte meine Schatz.
Jo, miau. Ich komme gleich wieder.
Guys, mtafuteni Mary.
Kein
Yeye mwenyewe amemfuata Mary, ni kama ameshuka. Guys, mi sijuangi Kiitaliano. Mimi nieleweni. Mimi nina mitihani guys. Kwa live yangu ninapata Wajerumani, sina shida na Wajerumani. Hmm? Nikikosa kujua Kijerumani zaidi, niko na Wajerumani wengi akina Mary hapa, akina Kalena, akina Paps. Lakini the moment ninapata Wafaransa na Waitaliano kama hawa akina nani, ninachanganyikiwa. Nieleweni guys, sishindwi kuwa connect na hawa watu, but I cannot connect you with people sijui language yao. Huyu ameenda wapi pia? Yamemfuata Mary mwenzake. Mimi sijui Kiitaliano guys, eh? Alafu huyu jamaa huyu Salvo anataka bibi. Oh, Suave Shirts, danke schön. Danke schön, danke schön. I do appreciate Suave Shirts. Wow, danke schön. Sasa huyu ni Muitaliano, mimi sijui Kiitaliano guys, I'm in Deutschland.
Kalena, Magi, Marcos ni neighbors wangu. Dankeschön Schwabeshatz. Huyu sasa ni Muitaliano anataka bibi, but mimi sijui kuongea Kiitaliano. Nimempa Magi because amenisumbua sana, anataka mwanamke wa Kiafrika, anataka so many things. Akikuja kwa live yangu, because live yangu iko na masharti, hafuati masharti, simpandishangi. Leo nimeambia Meli aongee na yeye. Sijui kama niko na makosa, because kama ni Marcos, Marcos hata akachukua msichana wa Kikenya, munaonanga so many cases, kuna wazungu, wacha nitumie wazungu, wanachukua wasichana wa Kenya and then mara wana wa blackmail, wanatuma sijui nini. Thank you sina cutes, thank you. Sasa wakati mimi ninakupatia mzungu, natakanga kumjua vizuri sana. Mimi sijui lugha ya huyu mzungu. Huyu alikuja kwa live yangu, ndio niko na namba yake, ndio ako Ujerumani, ndio, but ni Muitaliano. Na mimi Mary juu ni Muitaliano, nimemtafuta Mary. Mary aongee na yeye vizuri, ndio tukimpatia msichana wetu wa Kikenya, any lady mwenye atamwangukia, tujue huyo lady ako in good hands. That is how I operate. Na wale wasichana wote nimepatia wazungu hapa, they know. Mimi lazima nijue huyo mzungu mpaka penye anaishi, kwa sababu sitaki msichana akuja kusema mzungu sijui alimfanyia ABCD. That is how I operate. Juu mimi si wa kulipwa ndio nipatiane msichana. Wanajileta kwa live yangu wenyewe. Guys, get me right. Kalena is my witness, Maggie is my witness, V is my witness, ni member wangu. Hawa wazungu ndio hujilete hapa. And the reason why wanajilete, the moment nimepost, maana tunasoma Kijerumani hapa. Ile siku nimeposti tu watu wangu wakijiintroduce na Kijerumani, sikosangi kupata wazungu wakisema wanataka wasichana wa Afrika. That's how I get these people, yeah? Wakikuja kwa live yangu mimi huwa ninawaambiaga live yangu iko na masharti. Kuja hapa, follow simple rules, kuja pale juu vile Marcos amekuja, and then jichagulie msichana wewe mwenyewe. Ukishajichagulia msichana, yule msichana mwenye atakuwa amechaguliwa, kama ni V, kama ni memba wangu, wakiingia inbox nitakuwa namwambia I know V. And then nitampa V mistari. Sisi kama Wakenya hiyo tunaongea Kiswahili, namwambia V, huyu ni Mjerumani yeye, nimemchunguza ametoka nchi fulani, okay, Deutschland, we are in Deutschland, ako hivi na hivi na hivi, rusha mistari zako na hivi, ukifika Ujerumani cheza kama we. That is how I operate. Sisi ni Wakenya and Kenyans tunakuanga welevu. Wacha tuongee Kiswahili kidogo, maana Marcos ni Mjerumani asisikie. Tunakuanga werevu kivyetu. So that is how I operate. Mimi hakuna mzungu nakuanga nimeweka hapa kwangu. In my house sina mzungu ati nitakuja nikwambie chukua huyu mzungu. Wanajiletanga wenyewe kwa live yangu. Na wanajiletanga because I post you guys. Kama we ni memba wangu umesema oh, ich heiße V, ich komme aus Kenya, hawa wazungu wanakuwa attracted. Wajerumani wanapenda watu wanaongea lugha yao. That's why guys nawaambianga someni Kijerumani, hutakosa Mjerumani, hutakosa mzungu. Join my team, learn this language, let me post you. Nikipost, go and check the post wenye nimepost. Unaona Marion? Marion anakuja Deutschland, nilimpost juzi. Yeye amekuja na kikazi. Kuna demu niliwahi post, alikuja na mzungu, sitaki kumtaja ni nani. Mjerumani alimuona hapo hapo. When I tell you learn this language, wengi wenu when I tag, mimi natagigi Bundestag. Magi na Kalena wanaelewa Bundestag ni nini. Nikiposti mtu na tag Bundestag, nitatag Berlin, nitag I tag 3 Bundestag, nitatag Berlin, nitag München na nitag Bremen na maybe nitag Hamburg. Hutakosa mzungu anasema Can I have this lady? Namwambia njoo, njoo hapa kwa live. That is how I operate, guys. So I'm not an agent. Dama, so sisi hatuwezi. Team legit. Si ninaona umemuelevate Marcos. Ingia inbox yake, rusha mistari. I have nothing more to tell you. I'm talking about how I operate. Yeah, danke schön Swaft. Hata ukinitafuta sitakusahau. Nimeona juhudi zako na nimekuona. Hata ukinitafuta, I'm okay with that. Come to my inbox. I will not hesitate to answer you. Take my number. Give me your number. I will text you. Nitakupa namba ya Magi, nitakupa namba ya Karina, you will talk with them. Tuko na hawa wadada hapa. So guys, that is how I operate. Kuna watu wengi sana huwa wanajiuliza, kwani huwa wanafika aje Ujerumani? Mimi kufika Ujerumani, hawa watu wote wenye huwa mnaonanga nina post. Leo wacheni niwaambie because niko na watu 97 kwa this live. Leo nitawaambia ukweli. Sijawahi ongea hii kitu. Wengi wanafikanga na wababa. Na kama umefika na mbaba na sijawahi kukutaja, niruhusu, maana sitakutaja jina. Wanafikanga na wababa wenye ninawapea hapa. Kesho Karina, Magi, V mko kwa group, nitawatumia recording ya mdada mmoja, nimpatia mzungu hapa na tayari anakuja na huyo mzungu na anatafutia mtoto wake visa. I will post tomorrow morning. Remind me. Wanakujanga na wazungu ama wanakuja na kikazi? That is what I do. Na mimi sitafutiangi mtu wazungu. Hawa wazungu ndio wanakujanga hapa kunitafuta. Sijawahi enda kutafuta mzungu. I have a lot of work to do. So ni wewe mwenyewe ujitume. Ukiona vizuri sana nimeposti V ameongea Kijerumani, nenda pale kwa comment section, nenda hapo, jifanye unaongea Kijerumani, like ongea anything na Kijerumani, mzungu atakutafuta hapo. Kuja hapa kwa live, mzungu atakuonea hapo. Hawa wazungu, Marcos leo nimemlete hapo juu, maana amenisumbua, amenisumbua, anataka bibi. Nimemwambia please tusikosane na wewe, kuja ujitafutie bibi mwenyewe. That is what I told him. Nimemwambia njoo hapo utajitafutia bibi mwenyewe because I'm tired. Si yeye peke yake, niko na wazungu wengi wanatafuta.
Huyo ni nini mbaya?
V, what are you saying?
Jona huku chini kaneka kaemoji kakulia.
Nani huyo analia? We Jona, usiniangushie live please. Allow me to talk.
Popi anaulizia mzungu wake.
Wachana na Popi. Popi yeye ninamjua, ligi yake si ya wanaume, ni wanawake. Wachana na Popi. Popi ninamwandalia polepole. Wachana na Popi. Popi ni unique. Popi is not like you guys. Popi ako unique. Msifuatane na Popi. So mtu kama Marcos ni mtu ananisumbua. Nikiweza kuwaonyesha, ni vile TikTok haikubali kuonyesha screenshot. I don't know how to show screenshot. Nikiweza block Marcos 2 minutes, niwaonyeshe screenshot za Marcos vile ananisumbua, mtaona anataka bibi, lakini bibi wa kumpea ako wapi? Leo nimemwambia kuja wewe mwenyewe ujitafutie bibi, usinisumbue. In fact I was very mad kwa sababu Marcos mwenyewe, kuna mtu anaongea.
Ah, Dama, unaona hawa watu 249 wamemfollow hawa, hata kosa bibi hapo kama ako serious.
Bora sawa, mimi nitashukuru sana akipata bibi, maana Marcos ni wa kitambo hapa na Marcos ako selective. Wacheni niwaambie, Marcos ni neighbor yangu hapa. Marcos namjua in and out. Marcos ni engineer, anafanya kazi na magari hapa. Marcos mahali ninaenda shule, nini yake iko next, job yake iko next. Lakini Marcos ako selective. Ile siku atapata bibi hata nitafurahia, maana ananisumbua. Marcos hanipi nafasi. Oh, nataka bibi mrembo kama wewe. Oh, akiona dimples, oi, akiona status zangu basi ndio hatulii. Nataka bibi, oye, nataka bibi Mwafrika. Jamani, si mumchukue Marcos guys.
Kama kuna mwanamke hapa atamchukua Marcos aniondokee, ndio nitafutie wale wengine. Kuna two men wako Cologne kwa kina Magi wanataka bibi pia. Maana Marcos amenichosha. Marcos kila siku nikifungua tu, nikiamka asubuhi nikiingia WhatsApp, Marcos ndio wa kwanza kutext. Hata nimechoka. Demu mmoja mchukue Marcos wakubaliane, mimi aniondokee. Hata nimechoka. I'm really tired. Demu mmoja waelewane na Marcos. Kama uko Deutschland, in fact, hata kuna mmoja ako Deutschland. Ngoja nitampatia namba yake, nimekumbuka. Waelewane na Marcos, Marcos aniondokee, ndio hawa wengine nipate kuchat na wao. Cause mimi, by the way, mimi kazi yangu si kutafutia watu wa nini wanawake.
Mabwana.
Kazi yangu ni kufundi. Exactly, thank you. Kazi yangu ni usome Kijerumani, mimi nikutafutie job. Lakini hawa wazungu nao jamani, hawa wazungu basi hawanipi nafasi. Wakiona nimeingia live. Guys, kama TikTok ingekuwa inakubali tunaonyesha screenshot, mungenihurumia. Hata wengine nawaambia please, wengine nawaambia send them money ndio at least waniache. Guys, nawatetea. Ah, nani huyo ako Netherlands? Wewe uko Netherlands, hebu kuja hapa juu. Damani drop. Sawa Magi. Acha nibaki na Kalina hapa. At least atanisaidia maana pia nimechoka. Guys, mimi huwa sitafutii watu wazungu. Ni wewe ukuja hapa kwa live, rusha mistari zako vizuri, talk, talk, I talk to you. Okay Magi, then you come back kama nitakuwa. Mimi sina wivu. Ukikuja Ujerumani, I know Deutschland is a green pasture land. Kuja ujitafutie, kuja utafutie watoto wako. Hata mimi niko na mzungu alinichukua na watoto wawili wa Kiafrika. I know nina benefit na nini. Wewe ukibenefit itakuwa raha yangu, sina wivu na wewe. I know tunateseka kule Kenya. I know unateseka school fees, unateseka. Ukikuja hapa Deutschland, we don't pay school fees. We don't nini uniform hatununui. Mimi siwezi ona vibaya nikikupatia mzungu, unaona, maana ninajua atakusaidia na watoto wako. Najua utasaidika. Hata mimi nilikuwa like that. Mimi sina shida, kubaliana, lakini dadangu, nakuomba wachana na nudes. Usitumie mzungu nudes. Kuini mzungu si nudes. Kuini mzungu, the moment umetumia mzungu nudes ndio unamfukuza. Wacha niwapee siri, si kwa ubaya. Mimi ni Mwafrika mwenzenu, I cannot lie you. Mimi kwa umri wangu siwezi wadanganya. Ulizeni Kalena. Kalena is almost my age. Hatuwezi kuwadanganya, tuko Deutschland. Vidi member wangu hapa for a long time, hata wadanganya. This is what I usually tell my member. Usitumie mzungu nudes. The moment umetumia mzungu nudes unamfukuza. Atachukua yule demu mwenye hajamtumia nudes. I'm not lying to you girls. I'm not lying to you. Hata wewe Mtanzania, haimaanishi ninaongelesha Wakenya pekee. Life yangu I hold countrywide. That's why ninasemanga Saturday and Sunday nina connecting watu worldwide wenye wanataka wazungu. Haimaanishi Mkenya pia wewe nakubagua. Mimi huwa sibagui mtu as far as wewe. Si hata kuna wazungu hapa wanatakanga wa Kenya, siwezi bagua mtu. Usitumie mzungu nudes. Sisi tumeolewa na Wajerumani, we know them. The moment umetumia Mjerumani nudes anakuona malaya. Upo. Nikiwaambia hivyo mtaona nawaonea wivu. Hata mimi mwenye nilipata sikumtumia nudes, niulizeni. Alikuwa ameniblock the whole week na mimi nilikuwa nalinga. Alinitafuta mwenyewe. Mzungu si wa kubembeleza, unambembeleza ni mamako. Muonyesha you can do without him. Kama ni huyu Marcos, enda na yeye sambamba, lakini muonyeshe Uko na job yako unafanya Kenya, hata kama hauna job, muonyeshe you can do without it. Lakini the moment umemwonyesha you are desperate, hiyo ni anakuchukulia advantage. Najua wengi mtanichukia kwa kuwaambia ukweli. I wish Karina angewaambia. Karina ako Deutschland, I know. Najua ako na experience na wazungu. The moment umeonyesha mzungu uko desperate, hivyo ndivyo atakubeba. Munasikianga wengine wako Deutschland ati wanasema about 50-50. Mimi nitoke Kenya nikuje kulipia mzungu rent, kaidena goma. Yes, kuna wengine wanafanya, but vile ulimfundisha mzungu ndivyo atakuchukulia. Onyesha huyo mzungu you can do without him.